Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust, na Tulia Trust ni wadhamini wakuu wa mashindano ya Tulia Trust Uyole Cup ambayo yanaendeshwa hapa kata ya Iganjo, Uyole ya Kati, kiwanja kinaitwa Mwawinji. Na sisi kama Tulia Trust mwaka huu ni mara yetu ya tatu kudhamini mashindano haya endelevu tangu tumeanza, na tumekuwa udhamini wetu mkubwa tumeweka kwenye upande wa jezi pamoja na zawadi. Kwa hiyo tumekuwa miaka hiyo yote mitatu tunatoa jezi pamoja na zawadi kwa timu zote ambazo zinashindana. Na kwa mwaka huu 2022 kidogo mashindano yameongeza idadi maana ya washiriki wa hivyo vilabu. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa na vilabu 33. Miaka nyuma tumezoea tunakuwa na vilabu 24, 25. Ila kwa mwaka huu tuna vilabu 20 na 33 na vyote vimeweza kupatiwa jezi, na baada ya mashindano haya tutatoa zawadi. Na kiwango cha zawadi ambacho tunakitoa, jumla ya zawadi zote huwa ni milioni 6,700,000, lakini pia thamani ya jezi ambazo zinatolewa hapa ni milioni 5,500,000. Kwa hiyo ukijumlisha vyote tunakuwa kwenye around milioni 12.6 hivi, ambao ndo tunawekeza katika mchezo huu wa Tulia Trust Uyole Cup. Lengo la Tulia Trust kuwekeza kwenye mpira au kwenye vilabu hivi, kwanza tunaamini kwamba michezo ni sehemu ya ajira, ni mazoezi, ni undugu, ni ujamaa. Na sisi kama Tulia Trust tunawekeza kwa kasi kwa sababu tunatamani kuona vijana wana shughuli ya kufanya. Kama umekosa ajira kuajiliwa basi serikalini, utajiajiri wewe kwa nguvu zako kama hivi kucheza mpira. Na watu wengi wamekuwa wakitoka kwenda sehemu mbalimbali, hata vilabu vikubwa kama ligi, wanaenda kucheza ligi kubwa na timu kubwa za kitaifa kutokea hapa. Kwa sababu hapa wanakuja watu kutoka timu mbalimbali, wanakuja kuangalia vipaji vya vijana wetu na wanachukua hapa wanaenda kuwapeleka kwenye sehemu kubwa zaidi. Tuna mifano ya watu wengi ambao wametoka kwenye uwanja huu na uwanja mwingine tofauti tofauti, lakini ndani ya Tulia Trust Cup, na wamefika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama Tulia Trust tunatamani kuona kwamba vijana wengi wanakuwa na ajira na shughuli ya kufanya, lakini kwa namna nyingine tena tunasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kupata vipato. Kwa sababu uwanja huu kinavyoanza mashindano kama haya kunakuwa na biashara mbalimbali, wamama wanafanya biashara, wakina baba wanafanya biashara, wakina kaka biashara ndogo ndogo, na wengi wanapata vipato. Kwa hiyo kuanzisha mashindano haya ni fursa kwa kila mtu ambaye anaweza kushiriki kwenye kucheza, lakini pia kwenye biashara ndogo ndogo, mwingine kwenye kitu chochote, watu wanajipatia kipato chao. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tunajaribu kuinua jamii kwa namna moja au nyingine, na michezo ni sehemu ya taasisi yetu.